Right here, your teacher, I'm Teacher Othman. Right, today's words, injuries. Tuko katika mwendelezo wa 1000 plus used words. So today tuna injuries, maneno kadhaa kuhusiana na majeraha. Injuries ni majeraha. Right? Number one is rash. Rash ni upele au ukurutu. Upele au ukurutu. Cut. Cut ili ni jeraha ambalo la kujikata au kupasuka au kuchanika. Yale ya kupasuka, kujikata au kuchanika inaitwa cut. Bruise. Bruise ni jeraha la kupigwa. Bruise ni jeraha linatokana na kupigwa. Right? Na splinter. Splinter ni jeraha la kujichoma na kitu chenye ncha. Sharp piece of wood or glass or similar material ni kujichoma kitu chenye ncha. Piece of wood, kipande cha mbao, glass, okay, kioo or similar material, kitu chenye kufanana na hicho. Na sprain. Sprain ni jeraha la kuteuka, kuteuka au kushtuka mguu, nimeshtua, ile hali ya kushtuka mguu, okay, inaitwa sprain, ni kushtuka kwa mguu au kuteuka. Jeraha la kutokana na kuteuka au kushtuka ni sprain. Okay. Burn. Burn ni jeraha la kuungua. Burn ni jeraha la kuungua. Stiffness. Stiffness ni jeraha la shingo, maumivu ya shingo. Stiffness ni maumivu ya shingo. Swelling ni uvimbe. Hilo ni jeraha linatokana na uvimbe. Ni uvimbe unatokana na jeraha kuumia. Inaitwa swelling. Right? Yale umevimba lakini kutokana na maumivu, kuumia, ni swelling. Na bump. Bump ni jeraha linatokana na kujigonga au kujibamiza ukaumia, inaitwa bump. Bump ni kujibamiza, kujigonga, jeraha linatokana na kujigonga. Right? Tuna bite. Bite ni jeraha la kung'atwa. Bite ni jeraha la kung'atwa. The second, last but one, this one is last but one, is stitches. Stitches ni mshono. Tukupe ile hali umeshonwa. Okay, pata jeraha la mshono unaitwa stitches. Right? The last one is scar. Scar ni kovu, right? Inatokana na jeraha, umepata maumivu, umeumia, mchubuko wa vyovyote, inabakia ile athari, inaitwa scar, means jeraha. So that's for today. Practice. Use them in your daily activities. Use them over and over again. If you want to know how to speak English and write, you have to speak, or you have to use, you have to speak, you have to make a practice constantly, mara kwa mara, right? Over and over again. Use them, use this word repeatedly. Katika kuzungumza, katika kuandika, tungia sentensi, you'll know them. So injuries, rash, cut, bruise, splinter, sprain, burn, stitches or stiffness, swelling, bump, bite, stitches. The last one is scar. Thanks a lot for being with me.